Ni katika kituo kipya cha mabasi cha Kibaha mkoani Pwani ambapo nashuhudia agizo la Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan likitekelezwa.
Kulikuwa kuna sehemu ambazo zilikuwa zina hitilafu, zinaonekana kuna kubonyea kwa hizi peva ambazo chanzo chake inaonekana kilikuwa ni tangu bezi kulikuwa kuna shida. Kwa hiyo kampuni ilichofanya ilifumua bezi na kuanza kusuka bezi upya na kuweza kuzirudishia paving hizi.
Hapa ni kazi tu. Nao watumiaji wamedai kuwa hakuna mahitaji ya kutosha.
Kwa sisi watu wa mabasi ilitakiwa kama tunatoka mkoani tu tunaingia, lakini tunazunguka, tunaenda mzunguko mrefu, tunarudi tena hivi, tunaingia hivi, tunakuja hivi. Hilo moja. La pili, kituo kila siku kinajengwa, siku nyingine tunahamishiwa huku, wanajenga huku, siku nyingine tunatoka huku tunahamishiwa kule kwenye kituo cha daladala, wanajenga huku. Kwa sababu ni usumbufu, tena usumbufu mkubwa sana.
Hatuna sehemu ya kivuli. Jua linapokuwa kali hatuna sehemu ya kujikinga, na hata mvua inapokuwepo pia inakuwa ni tatizo kwetu. Hilo jambo bado halijatekelezeka kwa muda mrefu sana.
Za nje kule hakuna. Kwamba duka la madawa atapata wapi? Au vocha atapata wapi? Au wewe mfano umekuja hapa ndala imekatika, utaenda kushona wapi?
Ikanilazimu kufika ofisi ya wilaya Kibaha kupatiwa ufafanuzi, ambapo Brighton Shaw ni mhandisi wa halmashauri ya wilaya Kibaha.
Maji mengi yaliingia kwenye layer za chini, matabaka ya chini ya ile layer, matabaka ya juu ya stand. Hivyo basi ikasababisha vile vitofali vya juu kudidimia. Kwa sasa hivi kinachofanyika ni kwamba yule mkandarasi anayefanya ile kazi ameshafumua layer zote zile na kuanza upya na kuanza kuvipanga vile vitofali upya.
Mradi wa ujenzi wa kituo kipya cha Kibaha ulitengewa shilingi bilioni 2.9. Kati ya fedha hizo milioni 70 zimetumika kama fedha za zuio kwa mkandarasi wa awali na kuamua kumlipa mkandarasi mpya Millennium Masters Builders. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.